Hajalipwa.
Piga mpaka simu. Oa jamani, mi bado tulikubaliana mzigo uingie siku fulani mpaka leo.
Yupi?
Baada ya kuingiziwa mzigo akatoka mbele ya hadhara, mimi na klabu yangu hatuna matatizo.
Ndio wanafanya hivyo.
Wachambuzi tukaonekana wabaya.
No, wabaya. Sasa kwa taarifa yako tu nikwambie. Juzi bwana nimesikia kapteni kamalizana ya msimu huu. Yupo bado sana.
Yule.
Yaani nyinyi ongeeni maneno yenu. Sijui nini.
Kwani swalishapima waangalia waliokuwepo kwenye taifa wanalingana vipi wote kama hali? Kama wote kama hali bwana, hapana.
Si bora hali.
Bora tubaki na hali wetu.
Nira hii inakuwaje hii ya kutani?
Kwanza kitu kigumu hapo ni namna gani taarifa za siri ndani ya klabu zinaweza kuvuja kuja nje.
Hivi nani huwa anatoa siri?
Hapo ndio sehemu ambapo pana kigugumizi kikubwa sana. Unajua ukianza kuona taarifa za ndani ya taasisi zinavuja zinaenda nje, ujue kati yenu nyinyi wenyewe kuna mmoja ambaye anatoa taarifa za ndani, na sehemu ukianza kuona taarifa za ndani zinakuja kuja sana nje, ni ngumu sana kufikia malengo ambayo nyinyi mnayatamani kuyafikia. Unajua haijaanza jana wala juzi, na mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba Tanzania hakuna tetesi. Ukisikia basi tetesi, hujue hilo jambo lina uhalisia ndani yake. Sasa kitu ambacho kinakuja kustaajabisha ni vipi taarifa za ndani ya taasisi zinakuja kiwepesi sana nje na watu wanazipata na wanaanza kuzisambaza. Ina maana kuna mtu kati yenu si muungwana, kuna mtu kati yenu haiheshimu taasisi, anafikia hatua mpaka ya kwanza kuzipeleka taarifa nje, aidha katika vijiwe vya story ambavyo anakaa anapiga na washikaji wenzake, anawaambia bwana, sisi pangu pakavu kuanzia siku fulani mpaka leo hii, ama huyo mtu hana nia njema ndani ya taasisi na ndio maana anafanya hivi. Kama zinavuja taarifa za design hii, ipo siku litavuja jingine kubwa ambalo linaweza kuja kuwaangusha. Unajua siku za nyuma tulikuwa tunajiulizaga inakuwaje Ali Luambano anajua kwamba mchezaji huyu alisaini hapa miezi 6, hakusaini miaka 2 kama watu wengi wanavyojua. Na taarifa amezipata wapi? Yote ni kwa sababu taarifa hatuwezi kuzitunza zikawa siri ya taasisi. Kwa hiyo kwenye jambo kama hili ni kitu kinachoshangaza binafsi. Mimi binafsi sikutarajia kukutana na story kama hizi kwa timu kubwa kama Simba kwenye kipindi kama hichi, nisiwe muongo. Japokuwa ni kweli timu zina kasumba zake, lakini kwa muda ambao nimeuona watu wanauainisha kwamba wachezaji pamoja na benchi la ufundi hawajapokea mshahara kwa muda huo, ni kweli muda mchache, na inaweza isiwe ni jambo baya, lakini pia inaweza isiwe ni jambo ambalo lina taswira nzuri mbele ya wale wengine ambao wanatamani siku moja wapo kuja kujiunga na timu kama Simba. Unajua sisi sajili zetu zinakuwa zina mvutano mkubwa sana. Kuna wachezaji tayari ulishaanza kuwa approach. Watu wanaweza kaitumia phase hii kuanza kuambia bwana, umeona yule mtu ambaye anaku approach, kama wale wachezaji imefikia hatua mshahara wao umecheleweshewa, si hatuna hizo story, si tunakulipa mshahara wako kabla ya muda. Na hichi kitu nakumbuka alishawahi kukiongea Yannick Bangala Litombo, alisema kwamba katika ardhi ya Tanzania timu pekee ambayo ni very professional ni Azam pekee yake. Azam wanakupa kila kitu chako ndani ya muda.
Nira, sasa subiri, kwa sababu hili ni jambo zito sana na tuna habari hapa njema ya matibabu ya macho.
Ya matibabu ya. Nataka nimpeleke ndugu yangu.
Kuna watu wana shida ya kutokuona, tunawajua lakini huwa wanajikaza kisabuni. Sisi tunataka kuwaambia tunataka safari mpone.
Ulizane ni nani ambaye anavujisha siri za taasisi. Unajua baada ya kumjua anayevujisha siri za taasisi, ni rahisi sana kuifanya taasisi yenu kuweza kuwa na vitu vingi sana vya siri ndani. Na mkishaweza kuwa na vitu vya siri ndani, hata mafanikio pia nayo inakuwa ni rahisi kuyapata. Unajua kama mshazoea kuvujisha hizi siri ndogo ndogo, kuna siku mtakuwa mnapanga kwenda kumsajili mchezaji fulani ambaye nyinyi pekee ndo mmemscout, lakini yule mtu wa siri atakuja tu atapiga story, atakaa na Ali Luambano, atamwambia bwana, kuna winga mmoja anatokea pale DRC Congo anaitwa fulani fulani. Ule winga tumeongea naye, ila tulipofikia ni hapa. Ukishampa Ali Luambano, kesho Ali ataenda ataivujisha kwamba bwana afanya mazungumzo na winga fulani, kwa sababu Ali ni mchambuzi, atasema afanya mazungumzo na winga fulani, walipofikia ni sehemu hii. Kama walipofikia ni sehemu hii, wapinzani wako wakija kumwangalia yule mchezaji kama ni bora, ni rahisi kupita naye. Ndo haya ambayo yaliwahi kutokea pia, kama mnakumbuka, kwa Stefan Kiazizi Wao ndo walikuwa wa kwanza kufanya naye mazungumzo. Yes, watu wakapata taarifa, watu wakapita naye Stefan Kiazizi.
Unyamani pale. Sema mengi tu hata Conte, ni Conte yule Kante.
Yalitokea kwa achana na masuala ya Kante tu, ya huyu fullback yao kwa Satola, wao ndo walikuwa wa kwanza kuhusishwa naye na walifanya naye mazungumzo ya awali, lakini watu wakaja wakapita naye. Hata Lulu Shungu aliwapa taarifa kuhusu Maxi Mpia Nzengeli, lakini wao wakalegalega, watu wakavujisha, bwana kuna mtu pale Kongo anaitwa hivi na hivi, watu wakaenda kuchukua. Leo hii Max ni huyu starman wa timu pinzani. Kwa mimi naamini kabla ya kuanza kujitetea na kuanza kuandika kwamba labda ni siku tatu, ni kweli siku chache. Unajua siku tatu ni chache sana kwa wale ambao wameshazoea kuishi kama ndege, hawalimi wafanye nini, ni siku chache sana. Lakini hizi siku chache pia watu wanaweza wakazitumia kama reference ya kwenda kuwachafua baadaye. Unajua sisi tunachukulia siku tatu, nne mpaka tano ni siku chache, lakini sisi tunafahamu hizi saga za usajili zinakuwaga vipi. Watu wanaweza kutumia advantage hii kuweza kuchafua ili mradi usipate mchezaji bora. Kama mtakuwa mna kumbukumbu, wakati anakuja Fabrice Luamba Ngoma Simba, kuna stories zilikuwa zinaendelea kwamba kuna wachezaji wenzake walimwambia kwamba pale ukipata majeraha wanaweza wakakubushi tu wakakutupa. Ilikuwa ni moja kati ya reference ambayo hata mchezaji mwenyewe anawaza, mimi ni mchezaji, naweza kesho nikapata majeraha. Kama wana tabia hizi, sio sehemu sahihi ya mimi kuweza kuishi kwenye mazingira yale. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wao wenyewe wanapaswa wajiangalie na wajitathmini na waangaliane usoni. Kuna muda aibu inatakiwa ifike. Tunapotakiwa kufikia malengo na mafanikio, lazima tuweze kutunza siri za ndani. Kama unaweza kuchukua siri za ndani na unazipeleka nje, ina maana unawaruhusu wapinzani wajue sehemu gani ambayo wewe una udhaifu na waweze kuitumia. Kwa hiyo mimi naamini hili swala wao wenyewe wakikaa kwenye vikao vyao waangaliane usoni, nani ambaye anapeleka taarifa nje, nani ambaye anavujisha taarifa za klabu nje, kwa sababu sio mara moja au mara mbili taarifa nyeti za ndani ujue zinavuja. Ujue lilianzaga kuvuja jezi kimasiala masiala, vinavuja vitu vya ndani ya klabu ambavyo hata nje havijawahi kufika. Watu wakawa wanadiriki kusema pia wana jasusi wao, na ndio maana wanazipata hizi taarifa, na kuna muda wanazipata tunazichukulia kimasiara, lakini baada ya muda fulani unakuja kukutana na zile taarifa ni kweli. Wanazipataje pataje? Mbona wao wanashindwa kupata taarifa za ndani za upande wa pili? Ina maana ni kweli kuna mtu ambaye friji lake aligandishi, anapeleka hizi taarifa za muhimu nje.
Ndio.
Kwa hiyo ukipeleka taarifa za muhimu nje binafsi sio jambo zuri, na ni jambo ambalo linaweza likapelekea wapinzani wako watake advantage kwenye masuala hasa ya usajili. Unajua hao wachezaji, kwa mfano wachezaji wa ndani, bora hata wachezaji wa kigeni wengine wanaheshimu sana professional. Mtu anaweza kaingia pre-contract na timu fulani na baadaye asiweze kuturn down na akaenda kwenye timu ile. Ila wachezaji wetu wa ndani sisi tunawafahamu walivyo. Mchezaji wa ndani leo hii anakutana na story kama hizi, ataanza kuunganisha doti. Nakumbuka aliwahi kujaga mchezaji fulani striker kutoka KMC akashindwa kuperform, baadaye akarudishwa kwa mkopo KMC, akazunguka kaenda JKT. Kuna pesa zake hapa katikati ya kulipwa, kuna mishahara yake ambayo alikuwa haingiziwi. Leo kuna story hii ambayo inahusisha kuchelewa kwa mishahara, sio sehemu sahihi mimi kwenda. Ata cross mstari, ata baada ya kwenda kwa sehemu ambapo alikubaliana nao ataenda upande wa pili. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hivi vitu wao wenyewe wanapaswa kuvidhibiti namna ambavyo wanaweza, ili mradi visiweze kutoka nje, kwa sababu watu wanaweza kaja kuvitumia kwenye ngazi ya usajili, hasa wachezaji wazawa, kawaambia bwana, kweli wewe ni winga mzuri, lakini angalia sehemu unapoenda, watu hawalipwi stahiki zao kwa wakati. Na ndio maana nasema mara nyingi sana, Yannick Bangala aliwahi kuachana ukweli, alisema Tanzania kuna timu kubwa ambazo ni Simba na Yanga, lakini kuna timu ambayo ipo very professional ambayo ni Azam. Kwa nini aliongea hivi Yannick? Yannick anafika Azam, alikuwa anahisi labda atakutana na yale maswala kwamba tutakulipa kesho, tutakulipa kesho kutwa. Alikuwa anapata stahiki zake zote kwa muda sahihi. Na baada ya kupata stahiki zake zote kwa muda sahihi, wanachokudai wao ni performance bora tu uwanjani. Sisi tumeshakutimizia mahitaji yetu ambayo unayahitaji. Baada ya kuvunjua mkataba yake, yani Kibangala anatakiwa aondoke Azam, alilipwa fungu lake lote la pesa, hakukuwa na installment. Mzigo wako huo, tunakushukuru kwa ukarimu wako, tunakukaribisha tena siku nyingine ukitamani kuja kufanya kazi na sisi ama ukitaka kuja kutrain, tupo hapa na tunakukaribisha. Mpaka ipelekee Yannick akawa anashangaa, hakujua kama kuna timu Tanzania huenda ikawa inaendeshwa kiprofessional kiasi kile. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanapaswa pia kuiga.
Nani anavujisha siri? Hilo ndo swala la msingi la kutaka kujua.
Yes, ni nani anavujisha siri ndani ya klabu?
Ina maana na hili ila hata ukiangalia ni ule upande mwingine, lazima ifike wakati watu kikao kile cha kamati tendaji, lakini kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba kwenye swala la maamuzi sio maamuzi ya mtu mmoja, kinakaa kikao cha watu zaidi ya wawili watatu, sababu ndo Hizi timu zote zinaendeshwa na katiba na kanuni, eh?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima kuna vitu vya kuzingatia. Sasa wajitathmini, nani anatoa siri, nani kweli kwamba hatujalipwa
Siku chache ulichelewa, labda mtandao.
au umeingia.
Siku chache zilichelewa mpaka posti ya afisa habari wa timu anasema inashangaza kuona mtu anaenda kusema timu wachezaji hawajalipwa stahiki zao, hawajalipwa mishahara yao, na wameambiwa mpaka kufikia tarehe 10 watakuwa tayari wameshalipwa. Ukihesabu kutoka mwisho wa mwezi mpaka leo hii, akazihesabu zile siku zilikuwa zinazidi pale siku 4 tu.
Hasa kwa nini walisema jamani? Kwani hao hawajawahi kuchelewesha mshahara?
Hamna, yani
Hajawahi ngoja kwanza, hajawahi kutokea fault kwenye mitandao huko jamani?
unajua hofu hamna, unajua hofu yangu ni mpaka jambo linatoka nje, huenda limeshatokea zaidi ya mara moja, ujue.
Au watu wanatafutia sababu?
Halitoki tu kiholela holela mpaka watu wanakuja kulipata. Ina maana ni kitu ambacho kimeshakuwa ni kama kina muendelezo. Unajua ikitokea mara moja watu wanaweza kusema si mara moja tu, lakini ikitokea mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, inaanza kutengeneza walakini, na ikitengeneza walakini sasa hata yule ambaye anavujisha huenda kwamba imetokea mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, hata yeye mwenyewe ile jambo limemkera, ndio mpaka akafikia hatua katika kupiga stori na wenzake, pale bwana, ni kweli papo smart, lakini swala la mshahara linachelewa kila siku. Imeshatokea mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Unajua kitu kinachotokea mara moja ni ngumu sana mtu kuja kukisambaza nje. Kama kimetokea mara moja utasema ni emergency, labda tatizo la kimtandao, lakini kikitokea zaidi ya mara moja inaonekana kuna kitu ambacho hakipo sawa, ndio maana lile jambo linaweza kujirudia. Sasa likijirudia, sisi binadamu kuna hali fulani inatengenezeka. Leo hii mimi naweza nikakukosea mara moja ukanisamehe, lakini kama nitakukosea zaidi ya mara moja na narudia kuendelea kukukosea, kuna siku leo utakuja utaniripoti kwa kina Ali kwamba Nila mimi namheshimu, lakini kuna moja mbili tatu nne anafanya kwa ananikosea. Kafanya mara ya kwanza, kafanya mara ya pili, kafanya mara ya tatu. Sasa hawa ndo watakuja watatoka baadaye kwamba kwa nini inajirudia? Basi kama inajirudia ni tatizo ambalo lipo kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini hichi kitu ni kweli kama kimetokea, lakini mpaka kinafikia kutoka nje sidhani kama kimetokea kwa mara moja.
Kwamba watu wameshindwa kuvumilia.
Yeah.
Sababu kama ingekuwa mara moja tu watu wangemute.
Wangemute.
Elisha Elia kwa mara ya kwanza nawaona live. Haya. Omari Adamu kutoka Morogoro anatufuatilia huko. Davis Sweetbets, mambo vipi? Benata sitaki kuitaja kuielezea.
Ngadu.
Achana Ngadu.
Oh, Ngadu wenyewe walikuwa na mtihani huo pia.
Wapi, kipindi gani wewe?
Hapa hapa katikati.
Wakati hapo katikati kila siku wanaokota tatu tatu.
Walikuwa wanaokota, ila hali ya ndani ilikuwa sio shwari.
Hivi ikitokea kwamba management inashindwa kutimiza moja kati ya takwa la kimkataba, kuna haja ya kutoa taarifa kwa vyombo vya habari? Kwani vyombo vya habari vinakusaidia nini wewe kama mchezaji ama wewe kama kiongozi?
Yeah, sometimes kwa maana kwamba watu wanapigana vita vya ndani, kwa maana kwamba kulikuwa kuna changamoto ndani, tunajaribu kuisolve ikiwa ndani. Inaposhindikanika kuisolve ikiwa ndani, ndipo ambapo watu wanakimbilia nje kwenda kuweza kuisolve. Ni kama tu namna ambavyo ndoa ilivyo, kwa maana kwamba watu wanajaribu kukaa wao wenyewe wawili, inaweza kusolve. Ikishindikanika kusolve, watu wanamuita mshenga, wanamuita wachungaji, watu wa dini, wanamuita mashehe, bana, tumefikia 1 2 3, tumeshindwa kufika sehemu ambayo tulikuwa tunataraji. Nini ambacho tunatakiwa kuweza kwenda kukifanya kwa ajili ya kupata msaada zaidi? Kwa hiyo hata hao wachezaji sijui nini tetesi, kwa maana kwamba watu hawajalipwa, huwa wanaanza ndani. Bana, lini tunapewa? Kesho, kesho kutwa, kesho kutwa. Siku zinazidi kuongezeka, uvumilivu unaanza kupungua. Mwisho wa siku watu wanaona kwamba okay, njia gani ambayo tunaweza tukaitumia ikapelekea sisi tuweze tukapata stahiki zetu. Bana, tuna waandishi wa habari kwenye hiki kipindi ambacho tunaelekea, bado mechi 5, pressure ya ubingwa imekuwa kubwa. Tukawaambia ndugu zetu waandishi wa habari, inawezekana pia kutusaidia kupush na sauti zetu zikasikika, tofauti na sauti ambayo inakuwa iko ndani peke yake. Kwa kwangu mimi binafsi naamini huwa wanajaribu kuwatafuta waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kuona kwamba sauti zao zinasikika pale ambapo wanaamini sauti zao hazisikiki au haziheshimiwi, ndio maana wanakimbilia kuja huku kwetu. Lakini issue ya msingi, Nila amezungumza vizuri sana, lakini binafsi nilichokuwa nataka, jambo la msingi sio kumtafuta nani ambaye anafichua hizo, anazitoa hizo siri. Najua kwenye taasisi lazima kuwe kuna hizo confidential, kwa maana kwamba siri za taasisi zitunzwe, lakini jambo la msingi sio kutunza siri mbovu. Jambo la msingi ni kupunguza huo uovu ndani ya club.
Yaani kwa maana ya kwamba klabu kuto kulipa stahiki wachezaji wao sio jambo ambalo linatakiwa liwe siri, yaani linatakiwa lisiwepo. Hata huyo ambaye anatoa siri hatakuwa na kazi ya kufanya, kwa maana kwamba kama kila kitu kinafanyika proper, huyo mtu hawezi kuja kutoa siri ambazo hazipo. Lakini kama kuna mtu yupo na anatoa siri na hizo siri ni mbovu kwa club, maana yake pia anatakiwa pia ashukuriwe. Kuna maana yake kuna muda anaushtua uongozi, Huku ninakoenda sio sawa.
Anawasaidia pia.
Leo hii mtu anakuja anasema kwamba niliona andiko la afisa habari anasema siku 4, mbona siku chache sana? Yani ni kama na baadhi ya watu ambao ni wana influence kubwa wanazungumza kana kwamba wanakwenda kuhalalisha. Bana, mbona hata kwenye maofisi zetu zinatokea. Yes, yani kosa haliwezi kuhalalishwa na kosa Yani issue imetokea ni kosa, ni kukiri tu bana, kulikuwa kuna issue 1 2 3, au kana kwamba inawezekana kuna changamoto za kimtandao, kuna changamoto za nini, nenda kwa wachezaji waambie bana, kuna changamoto 1 2 3, pesa itakuwa itoke siku fulani, imeshindwa kutoka kwa sababu 1 2 3.
kabisa.
Wachezaji ni watu wazima, wachezaji wanaelewa, kwa kuwa ndio amezungumza hapa, anasema kama ni utaratibu, mtu anajua akisema mimi tarehe fulani nachukua pesa, ikitokea mara moja anaelewa, lakini kama itakuwa ni tabia endelevu, maana yake anaanza kuona kwamba hapa pana changamoto. Lakini kama ni issue ya siku moja imetokea, ambia bana, tumezoea, tumekuwa tukiwapa pesa zenu tarehe 23, leo imeshindikana mpaka tarehe 28, mpaka tarehe ngapi pesa zenu zitaingizwa. Watu wanaelewa. Kwa kwangu mimi binafsi, ndio amezungumza vizuri, lakini issue binafsi sio kumtafuta nani ambaye anavujisha siri za club. Issue binafsi, issue ya msingi ni kuondoa uovu ambao upo ndani ya club. Hiyo ndio jambo la msingi zaidi. Ukiondoa uovu ambao upo ndani ya club, nadhani hata hao ambao wamekuwa wakivujisha vitu vibovu, nadhani hawatakuwa na nafasi ndani ya club. Na mara nyingi vitu vyote ambavyo vinavuja ni vitu negative. Hakuna vitu positive ambavyo huwa vinavuja. Leo hii Simba kwambia bana, labda kuna kitu fulani hivi ambacho ni positive kimevuja, ni mara chache sana. Mara nyingi vitu ambavyo huwa vinavuja ni vile negative. Kwa mkiwa mnaifanya kazi yenu kwa ubora, kwa uweredi, hivyo vitu havitakuwepo. Hata huyo jasusi sijui nani hata kuwepo. Kipindi ambacho Simba wanafanya vizuri miaka 4 nyuma, wakati wanatawala soka la Afrika, soka la Tanzania na Afrika pia wana challenge, kulikuwa hatusikii hivyo vitu. Kwa nini? Kwa kuwa kuna kuanzia kwenye eneo la management kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavifanya proper, lakini katika miaka ya hivi karibuni tumeanza kusikia sijui kuna jasusi kuna nini, kwa kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa. Kwa kwangu mimi binafsi ninachokiona, kabla ya kumpata jasusi, wanachotakiwa kufanya ni kupunguza uovu ambao uko ndani ya club. Hilo ndio jambo ambalo linaweza kuwasaidia Simba Sports Club.
Haya, hali anaamini kabla kumpata jasusi.
Wapunguze tu changamoto ndani ya klabu.